Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Wameishiwa, hawana tena pesa, hawana tena silaha, hawawezi kusaidia kwa wakati, hawawezi kuisaidia Ukraine kwa wakati. Inasemekana kwamba Marekani itachelewesha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Pentagon haina silaha za kutosha kukidhi mahitaji ya Kiev, ripoti inasema. Ripoti hii ikitolewa na CNN. Jamaa huwa wanafichua mambo, wana mambo kweli hao. Uhaba wa akiba wa silaha huenda ukailazimisha Washington kuchelewesha usafirishaji wa msaada wa kijeshi. Msaada huo uliahidiwa kwenda Ukraine, CNN iliripoti siku ya Ijumaa. Iliripoti hivyo ikitoa mfano wa maafisa wawili wa Marekani wanaofahamu suala hilo. Maafisa hao hawajatajwa na ripoti wala haijawabainisha. Na mimi bwana Mizozo siwataji. Ripoti hiyo inakuja wakati Kiev imekuwa ikiwataka wafadhili wake wa kigeni kuharakisha uwasilishaji wa silaha na kuondoa vizuizi vya utumiaji wa makombora ya masafa marefu kwa mashambulio ndani ya ardhi ya Urusi. Wanataka ku strike deep inside Urusi. Wamesha strike deep inside Urusi. Wameshaunguza magara ya silaha. Wameshahamisha watu. Watu wamehamishwa kwa lazima. Safari za treni zimeahirishwa. Sasa wanataka washambulie deep inside Urusi mara ngapi? Wanatudanganya wa watu. Silaha wameshazitoa na silaha hizo hizo ndo zinazotumika kuishambulia Urusi, kushambulia deep inside Urusi. Na ujasusi, intelligence zao ndo zinazowapa taarifa wa Ukraine wa strike deep inside Urusi. Lakini mwisho wa siku Urusi itawanywesha virusi. Taarifa inaendelea kubainisha kwamba kwa mujibu wa Pentagon, Marekani ina dola bilioni 5.9 peke yake zilizosalia katika utaratibu maalum ulioidhinishwa na bunge, yaani PDA. Utaratibu unaolenga kuharakisha misaada kwa Kiev. Hata hivyo, vifurushi vya misaada vimekuwa vikipungua kadri hifadhi ya silaha inavyopungua, CNN ilibainisha. PDA inayopatikana kwa sasa inatazamiwa kuisha ndani ya wiki mbili zijazo tangu baraza la wawakilishi liliposhindwa kupitisha nyongeza siku ya Jumatano. Ikulu ya White House inaweza kulazimika kubadili mtazamo wake. Inataka kutangaza vifurushi vikubwa vya msaada wa kijeshi kwa Ukraine, vifurushi ambavyo vitachukua miezi kadhaa kuwasilishwa, tofauti na usafirishaji mdogo mdogo unaofanyika sasa hivi, ilisema taarifa hiyo. Washington inaamini kwamba Kiev itahitaji angalau nusu bilioni ya PDA kwa mwezi katika mwaka mzima wa fedha wa 2025, CNN iliripoti. Iliripoti hivyo ikimnukuu afisa mkuu wa ikulu ya White House. Afisa huyo hajatajwa, hajabainishwa, na bwana Mizozo simtaji, simbainishi. Nitamtajaje bwana? Nijitungie tu? Hapana. Ni wiki iliyopita jarida la Wall Street Journal lilisema maafisa wa nchi za Magharibi walionya, wakasema kwamba Kiev inahitaji kupata ushindi kamili, lakini ili Kiev ipate ushindi kamili inahitaji rasilimali nyingi sana.
Rasilimali ambazo si Marekani wala Ulaya wanaoweza kuzitoa. Hey, wanachekesha kweli. Umesikia? Lakini wanajua, wana uhakika, wanatambua wazi kwamba hawawezi kuishinda Urusi. Wanajua, wanafika hatua ya kusema wao wenyewe kwamba misaada yetu haiwezi kusaidia Ukraine. Wanasema hawana rasilimali za kutosha kuipa Ukraine ili Ukraine iishinde Urusi, lakini bado wanapeleka visilaha vidogo vidogo, bado wanapeleka vipesa vidogo vidogo ili wazidi kuwaangamiza Ukraine. Wanawasaidia Ukraine wakiwa na uhakika 100% kwamba Ukraine haiwezi kaishinda Urusi. What the hell is this? Hawa watu mimi wasiwaelewi. Vichwa vyao vina nini? Mawazo yao wanafikiria nini? Wakikutana kwenye mikutano wanaongeaga vitu gani? Na la muhimu zaidi, kuna kitu gani hasa wanachokitafuta pale Ukraine? Kuna kitu gani hasa wanachokitaka kutoka pale Urusi? Kama wana uhakika kwamba hawawezi kushinda vita hii, nini wanatafuta? Lakini mwisho wa siku wanatupatia kazi sisi wana mizozo, sisi ngoja tuendelee kuchapa kazi. Habari inaendelea kubainisha kwamba kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky anatarajiwa kuwasilisha mpango wake mpya wa ushindi. Mpango huo utawasilishwa kwa rais wa Marekani Joe Biden wiki ijayo. Mafanikio ya mpango huo yatategemea moja kwa moja idhini na msaada wa Marekani, anasema Zelensky. Sijui umeelewa hiyo kauli mwanamizozo? Yeye Zelensky anasema kwamba mpango wake wa ushindi ili ukamilike unategemea moja kwa moja msaada wa kijeshi kutoka Marekani. Utategemea moja kwa moja idhini ya kutumia silaha kutoka Marekani. Yaani Zelensky yeye hana cha kujifanyia yeye kama yeye. Kila kitu anafanya kwa kutegemea misaada. Ndio maana vita haishi, ndio maana maangamizi yanaendelea, kwa sababu si Zelensky anayeendesha vita hiyo, vita hiyo inaendeshwa na Marekani. Kasema mwenyewe Zelensky. Bahati mbaya hapa, ukisema kitu kinachowagusa wa Magharibi, kambi ya Magharibi wanachukia. Ukisema kitu kinachowaudhi Warusi, kambi ya Urusi ya Putin wanachukia. Hapana, hii ni mizozo tu, tunazozana. Kama kitu hujakipenda, wewe andika mzozo hapa ujibiwe vizuri. Msiandike matusi bana. Huu ni mzozo. Makamanda wa Ukraini na wanasiasa wamerudia kulaumiwa. Wanalaumiwa kwa ucheleweshwaji wa uwasilishwaji wa silaha. Kucheleweshwa kuwasilishwa kwa silaha hizo kunapelekea Ukraini kupoteza katika uwanja wa vita. Matokeo yake wanashindwa kuzuia maendeleo ya Urusi vitani. Wanakiri wenyewe kwamba Urusi inaendelea, inafanya vizuri, imewatumia virusi, weshakuwa wembamba kama mijusi. Wanakunywa tu juisi basi. Habari inaendelea kubainisha kwamba Moscow imeonya kuwa hakuna kiasi chochote cha msaada wa Magharibi kitakachozuia wanajeshi wake kufikia malengo ya operesheni hiyo ya kijeshi au kubadilisha matokeo ya mwisho ya mzozo huo. Mnasikia? Lakini wana mizozo. Kuna kauli tata kwenye habari hii, wanasema kwamba hakuna kiasi chochote cha msaada kitakachoweza kubadilisha matokeo ya mwisho ya mzozo huo. Kambi ya Magharibi na washukia hapa. Mlikuwa mnashangilia sana juzi kwamba Urusi ilivamiwa, Urusi ikashambuliwa, mara kioski, mara ghala la silaha, mara sijui nini nini, wamepigwa, wamepigwa. Mnasikia kauli ya Putin?
Yeye anasema kwamba wakavamie kioski. Yeye anasema kwamba wakavamie, washambulie magara ya silaha. Yeye anasema kwamba washambulie mpaka majengo ya Urusi. Lakini hakuna kitu chochote kitakachobadilisha matokeo ya mzozo huo. Matokeo ya mwisho hakuna kitakachobadilisha. Na matokeo hayo ni kwamba Urusi itashinda. Kama umechukia, mimi simo.